Funguo za mamlaka. Sema amen. Kupokea funguo za nini? Za mamlaka. Kama kupokea funguo za mamlaka, je, unahitajika ujue ufunguo ni nini? Sema amen. Ufunguo ni nini? Kwa sababu si kila mtu anaweza akaelewa maana ya funguo. Ni nani amebeba funguo amekuja nazo leo? Aliyebeba funguo. Mwingine anasema sijabeba funguo. Okay, it's up to you. Ufunguo sio huo ulioubeba kama wewe unavyofikiri au wewe unavyofahamu. Sema amen. Bali umebeba ufunguo kama ishara ya kutambua lile jambo linaloenda kutendeka katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yako. Na sio wote wanaweza wakashiriki ibada kama hii au wakaelewa huu ufunuo, kwa sababu huu ni ufunuo wa siri. Mungu hutoa mafunuo kwa mtumishi wa Mungu kwa njia ya siri. Sio wote anaweza akawaambia, bali yule mbeba maono ndiye anapewa siri ya lile jambo. Na mimi kama mzazi wa kiroho sihitaji kila siku watu kuwaombea na kuwatamkia maneno ya ufungulivu alafu hawaelewi kama amefunguliwa au bado hajafunguliwa. Akifunguliwa aelewi kwamba aliyenifungua Mungu au ni nani. Je, kile kinywa cha mtumishi ndiyo kilinifungua au kitu gani? Mtu anapata ufungulivu lakini anakuwa na mashaka na ule ufungulivu aliopokea. Sema amen. Ndio maana leo Mungu ametuweka hapa, ana makusudi maalum juu ya maisha yangu na maisha yako. Yamkini umekuja hapa si kwa sababu yako, bali ni kwa sababu ya watu walio nyuma yako. Yamkini umekuja hapa sio kwa sababu yako, bali umekuja kwa sababu ya ukoo wenu. Umekuja sio kwa sababu yako, kwa sababu ya elimu ya watoto wako. Yamkini umekuja sio kwa sababu yako, umekuja hapa kwa sababu ya ofisi unayofanya kazi. Yamkini yuko mtu amekuja kuifunga. Umekuja hapa, ufunguo sio ulioubeba, bali ufunguo ni wewe uliyekuja mahali hapa. Unatakiwa ukawe ufunguo wa kufungua vitu vilivyo sirini. Ufunguo sio huo uliobeba. Huo ni ufunuo tu. Uliobeba ni kiashiria tu. Sema amen. Lakini ufunguo unaoongelewa hapa ni wewe unayenisikiliza. Wewe unayenisikiliza majira haya, iwe upo ndani ya ibada au uko nje ya ibada, ila unayenisikiliza wewe ndio unatakiwa huo ufunguo wa kufungua malango ya baraka kwenye maisha yenu, huo ufunguo wa kufungua baraka kwenye ndoa yako, huo ufunguo wa kufungua baraka kwenye ukoo wenu. Lakini sasa hii inategemea, je, unaweza ukatambua hiko kitu wewe una thamani gani? Sijui kama unanielewa, naongea na mtu. Glory. Sema amina. Unaposikia ufunguo kazi yake, ufunguo kazi yake ni kufunga na kufungua. Na ukiona kufunga na kufungua, manake kupo mahali pamefungwa.
Manake liko lango au yako malango yamefungwa na adui. Yamkini malango ya baraka, yamkini malango ya neema, yamkini malango ya kujitambua, yamkini malango ya baraka katika familia yameenda mahali yamefungwa. Kwa hiyo inahitajika mtu ajisacrifice yeye ili akawe ufunguo wa ukoo au akawe ufunguo wa familia. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Unajua kwa sababu gani wewe unajidharau? Kwa sababu hujajijua wewe ni nani. Hujajua wewe ni nani. Gideon alikuwa ni ufunguo kwenye ukoo wao. Sijui kama unanielewa. Lakini ule ufunguo wao walikuwa hawajui, ila Mungu ndiye alijua namna ya kutumia ule ufunguo. Gideon alikuwa ni ufunguo wa kufungua ukoo. Ndio maana aliogopa Mungu akasema usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Lakini akampa maagizo. Kabla hatujajenga madhabahu ya Mungu na kutuma wewe uanze akili yako wewe naanza kuifungua, ukawe funguo ya kwenda kufungua ukoo wako. Kasema mimi ni mdogo. Mimi ni mdogo sana. Na ndugu zangu kina Manase ni masikini. Nitawezaje kusimama? Nitawezaje kuifungua familia yangu? Mungu akasema nitakuwa pamoja na wewe. Akampa maagizo ya kufanya jambo ili ukoo wake upate kufunguka. Kupitia yeye aliyeonekana ni mdogo, amefungua vitu vikubwa. Ufunguo huo unaouona ni mdogo ndio uliofungua magereza, ndio uliofunga magereza. Huo ufunguo uliokuwepo mdogo ndio unayefungua gorofa. Nikafunguo kadogo, nikamlango kadogo tu, lakini ndio unaofungua lango la ikulu. Huo ufunguo mdogo tu ndio unaofunga lango la ikulu. Hako kafunguo kadogo ndio kanaofunga mlango wa gereza na kufungua mlango wa gereza. Huo ufunguo mdogo ulioudharau ukiupoteza wakati uko nje au uko ndani, ufunguo umepotea, maana yake huwezi kuingia wala kutoka. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Watu wengi tumepoteza funguo zetu za mamlaka, lakini hatujui ni wapi tumezipotezea. Wapi funguo za mamlaka zimepotea? Wapi funguo za neema zimepotea? Hakuna anayejua. Kila mtu yuko hapo. Lakini je, utajuaje kama ufunguo wa mamlaka umepotea? Wewe lazima ujue. Kwa maana kila unachokifanya wewe akifanikiwi. Shida sio kufungua biashara. Kwa nini unafungua biashara? Yaani biashara ulimwengu wa kimwili unaona umefungua, kumbe bado hujafungua, limefungwa lango la biashara yako. Uko hapa binti, unaomba uolewe. Shida sio kuolewa, bali bado hujajua namna ya kufungua lango la ndoa ije kwako. Huko hapo unafanya biashara, biashara unaifanya, lakini ukujua kama mlango wa baraka umefungwa kwenye hiyo biashara, unatakiwa ufungue ili wateja waje uone mafanikio. Hiyo funguo uliyoibeba imebeba siri kubwa zaidi ya unavyofikiria wewe. Mke wangu huyu hapa, kuna siku funguo tulidondosha, tulivunja geti, kaja Lukala, kafunguo ni kadogo tu, ufunguo mwingine huko ndani, si unanielewa? Ufunguo wa kufungua mlango wa geti kuingia nyumbani uko wapi? Uko ndani, mwingine kaubeba mama. Alafu ufunguo umepotea pamoja na pochi yake na hela humo humo. Lakini na hiyo hela iliyokuwepo kwenye pochi ina gharama kubwa kuliko ule ufunguo. Lakini tuliwauka tunasema ufunguo utakuwaje? Tulivunja mlango tumeshindwa. Tumemwita mwanetu Lukala. Alikuja na mwenzie. Ndio amekuja kuchomelea, wametoa, wamekata lile grili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tulishindwa kuingia ndani? Kwa sababu mlango ulifungwa. Na huwezi elewa, na ufunguo mwingine wa kufungua uko ndani, hauko nje.
Kwa hiyo tulitumia nguvu kubwa kukata grili tena ili tuingie ndani. Baada ya kuingia ndani, lile geti litengenezwe upya, halafu tutumie ule ufunguo ulio ndani ndio tufunge geti tena. Nikwambie, kuna ufunguo uko ndani yako, kuna ufunguo uko ndani yako, kuna ufunguo uko ndani yako, kuna ufunguo uko ndani yako. Wameupokonya ule mwingine ulio ndani yako, wameshindwa kupokonya. Bwana anakwenda kuutumia. Naongea na watu, glory. Naongea na watu. Naongea na watu. Kwa nini ninasema hivi? Mimi nina uchungu. Mimi nakwambia, mimi ni mtumishi mwenye uchungu wa kuona watu wanafanikiwa. Ndio maana mimi huwa najitoa sana kumsaidia mtu au najitoa sana kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Mimi sitaki kudaiwa. Mimi nataka kufanya kazi ile Mungu alioniambia nifanye kwako. Mimi hata nikifika kwa Mungu akiniuliza juu ya huyu mtu, namwambia Mungu, mimi nishaongea yote na nishamkabidhi yote. Na nitamwambia Mungu, siku fulani uliniambia juu ya hili jambo, nililizungumza. Ogopa kesi ya mbeba maono tofauti na yule msikiliza maono. Kesi ya mbeba maono ni mbaya. Usipoyafanya yale maono juu ya kanisa, juu ya watu wa Mungu, usipoyafanya yale maono, kesi inakugeukia wewe. Kwa nini ukutoa ili jambo ili watu wawe huru? Ndio maana ninaposema ufunguo ulioubeba wewe ni ishara. Ufunguo ninaouongelea hapa ni ufahamu. Ni ufahamu. Mlioolewa, nyosha mikono juu. Shusha mikono yako chini. Unalalamika kwa nini mmeo nje ana mchepuko nje? Unalalamika ili iweje? Hujajua. Sema amina. Ule ufunguo uliofungulia mlango ushapotea, umebaki na ufunguo mmoja wa ndani yako, nafsini mwako. Sasa usipoutumia ule wa ndani, ndoa haitodumu, inavunjika. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu wewe ndio unaweza ukafunga mlango wa nyumbani kwako na kufungua mlango wa nyumbani kwako. Ufahamu wako ndio unaweza ukai-maintain ndoa yako ikadumu. Au ufahamu wako unaweza kuaibisha ndoa yako ikaharibika. Inaweza kuwa huyo mumeo mchepuko aliyokuwepo naye huko hana hata fuse moja kichwani. Alafu ndo anamsikiliza kule kuliko wewe. Kuja kujiuliza shida ni nini? Ni ufahamu. Anasema kule nina kelele, bora nisikilize kelele za huko. Akirudi nyumbani kwake na mke wake. Akienda kule anaenda kusikiliza kelele za ajabu. Kwa nini? Ufunguo. Funguo za mamlaka ni ufahamu. Mwambie jirani yako, ufunguo wa mamlaka ni ufahamu. Mwambie mwenzio, ufunguo wa mamlaka ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, glory. Ninazungumza na watu wanaohitaji kuinuka hapa. Unajua kwa nini watu hawatumtolei Mungu sadaka? Unajua kwa sababu gani? Sio kama mtu sadaka anayo, ila ana kiburi kiko ndani. Au kuna roho imeenda kufunga pale. Usitoe sadaka wewe. Ukitoa sadaka anakula mchungaji. Mchungaji huyu atanenepa tu, ataota kitambi. Usitoe sadaka. Halafu kumbe Mungu anakuambia itoe hiyo sadaka, ndio ufunguo wako. Unasikia pepo, sikia pepo, usitoe. Akwambii kwa mdomo, bali anakuja katika ulimwengu wa fahamu, anakamata fahamu zako, anatia giza ufahamu, anajua ukitoka kwenye hili jambo utafanikiwa. Sasa yeye atakukamataje? Lazima achilie nguvu ikae ndani ya ufahamu wako. Anakuwazisha vitu vingine bila kuwaza jambo la kimungu. Yamkini katika ibada ya leo ilikuwa inatakiwa watu wajae kuliko hata viti vilivyo. Lakini mwingine amesema ameenda kutulia nyumbani. Sasa mimi nilichoambiwa sina, sasa niende kanisani nikafanye nini? Ufahamu. Mwambie jirani yako ni ufahamu. Adui anakamata fahamu kabla hajafanya chochote. Adui anakamata fahamu ya kukwambia usiende kanisani kuombewa, bali nenda kwa mganga. Kwa sababu gani anakwambia hivyo?
Ukienda kanisani kuna Roho Mtakatifu atakufungua. Nenda kwa mganga, kuna Roho Mtakabifu ataendeleza bifu la mateso yako. Sasa utajua mwenyewe uende kwa Roho Mtakatifu kanisani au uende kwa Roho Mtakabifu kwa waganga. Mganga, nakupa siri za waganga. Hakuna mganga muongo, waganga wote ni wa kweli. Sema kwa nini nasema ni wa kweli? Nasema ni wa kweli kwa sababu mganga anaanza kukupa mkwala. Ah, we utakufa. Umepigwa mzinga hatari sana. Atakwambia unaanza kuogopa, hey, I say mganga ni hatari. Anaanza kukwambia tumbo lako nalisikiaje? Nalisikia. Huyo ni mende yuko tumboni. Wewe uone ukienda chooni unakutana na mende. Kweli nawaona wengi, wewe mjinga, chooni na mende, wewe hujui kama chooni ndio kazi nyumba ya mende ilipo. Anateka ufahamu wako kukulimiti, akuweke kwenye target ya kuangushe. Mwili wako mganga akuchanji chale kizembe, anakwambia tunataka tumtoe. Wewe sio kumtoa, bali yeye anahitaji kuthibitisha cha kwake, anaweka channel yake. Anakwambia he, vua nguo, toa kifua chako. We binti umerogwa nini? Chuchu zako saa sita namna hii, na unamtolea namna hii, eti anitoe mende. Wewe umerogwa ni nini? Mende gani huyo? Mende kakaa hapo kwenye matiti yako. Huyo mende gani? Lakini sasa ukishamwona mganga anapiga mkwala namna hiyo, unaogopa. Hey, say, huyu ni hatari, ni hatari. Na wewe na akili zako nakaa, anachukua chale tete, anachanja kifuani kwako, anakuweka dawa, anaweka password yake, anaweka alama yake. Ile ni ya ukweli. Anaweza kukwambia mambo ya uongo mengi, lakini kuna na ukweli atalifanya kwenye mwili wako. Anaweka signal yake. Umepata shida, au yeye mganga anaona leo mambo sio mazuri, anabinya batani tu, pa! Unaanza kuona maruerue, mara nyoka, mara umekinzwa. Hey, mganga vipi? Nimeona ajali, nimeiona, fanya haraka huku. Na we kirika kirika unarudi. Yaani anafanya kwako ni kama mtaji. Kwa sababu gani? Kaeka mawazo yake kwako. Yaani wewe umwaze yeye bila kumwaza Mungu. Ndio maana mimi ukija hapa, anayekufungua sio shujaa, anayekufungua ni Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Watu wanapewa hofu, wanauziwa hofu na adui. Yeye anajua adui anapouza hofu ndani yako kuna kitu kikubwa anakipata, anakuwa anavuna. Kwa hiyo ndani yako wewe unaingiziwa mapepo, unaingiziwa majini, wanafunga fikra zako, usimwaze Mungu bali uwaze mateso. Ndio maana Wakristo wa leo, ndio maana watu wa Mungu wa leo hawaoni mpenyo, kwa sababu mawazo yao yamefungwa. Kwa nini unakubali? Unajua kuna wakati mwingine, nikwambie kitu kimoja. Usione walimu walikuwa wanatuchapa bakola. Walimu walikuwa wanatuchapa bakola, na nimekuja kugundua sasa hivi. Yaani wewe sasa hivi upewe mtihani wa form 2 ambaye maisha ushamalizia huko, upo zako mtaani, mtihani wa darasa 7, mtihani wa form 2, mtihani wa form 4. Ukimwona form 4 kaferi unamcheka vibaya, unaambia wewe una akili wewe. Hili swali la kukosa wewe. Mtoto tunamtandika kakosa mtihani wa darasa 4, unampiga makofi. Mimi babako nilikuwa na akili, kumbe na wewe ulikuwa vile vile. Mimi mama yako nilikuwa najua kusoma, kumbe na wewe mama ulikuwa vile vile. Kwa nini hutaki mtoto wako abebe ujinga uliopitia wewe? Unamwadhibu na kumfundisha kwamba wewe ulikuwepo, yani akili zako wewe ulikuwepo ni master, kumbe hamna chochote. Kwa sababu gani? Hutaki mtoto wako apitie ulioyapitia. Na kazi ya walimu ni sio kufundisha. Kazi ya walimu ni kujenga, sio kufundisha. Mafundisho hayapo shuleni. Shuleni upo kwa sababu ya kujengwa. Unajengwa kisaikolojia. Shuleni unajengwa namna ya kujipambania. Sijui kama siku hizi, kwa sababu siku hizi hata ukiambia, nasikia siku hizi shuleni hamna mchaka mchaka.
Hamna michezo ya mashuleni, mpira shule na hii na shule hii, mchangamane akili zikae ufahamu, hakunaga siku hizi. Kizazi hiki. Sema amina. Lakini kukutana na watu wengi ni kubadilisha mawazo yako juu ya mafanikio yako. Ndio maana Mungu anakubadilisha, anakuweka ukutane na watu tofauti ili mbadilishane mawazo. Sema amina. Sema amina. Ndio maana hata mitume walichukuliwa kupelekwa sehemu mbalimbali, na unapokwenda kule unakutana na watu wenye ufahamu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu, hii haipo kwenye Biblia, lakini katika masomo ya theolojia iko, unafundishwa. Yesu katika hii dunia kazunguka mabara yote, kama huwezi kuambiwa. Yote unayojua wewe kayazunguka. Kaenda kwenye imani ya Kihindu, kaangalia wanavyoabudu. Kaenda kwenye imani wale wa nini wale wa China kule mnaita nini wale Mabuda, kaangalia wanavyoabudu. Kaangalia, kazunguka. Kazunguka hii dunia. Hakuna Yesu wewe utakachomdanganya kwenye hii dunia. Kaangalia madhaifu yetu yote ndani ya miaka ile 30 aliyoishi kabla ya kuwa mtumishi. Alipoanza kufanya kazi za Mungu, alipoanza kufanya kazi zake ile ndani ya miaka 3, alijua madhaifu ya wanadamu yako wapi na mwanadamu wapi alitakiwa asaidiwe. Ndio maana kuna wakati Yesu hajatumia hekima. Yesu hakutumia hekima. Yesu hatumia hekima sehemu gani? Unaomba nikuulize wewe, Yesu wapi umemwona akatumia hekima? Yesu alikuwa atumie hekima. Hekima ya nini? Hekima huleta uharibifu. Hekima mara nyingi huwa zinaleta uharibifu. Yesu alipandwa na hasira kuja kuwaona watu wanafanya biashara ikarudi. Si kulikuwepo na makuhani? Kwa nini makuhani? Wakuhani walikuwepo wanatumia hekima. Tukiwaacha hao, ndio, ukiwaacha hao wanaendelea kuleta uharibifu. Yesu kaona uharibifu unaingia ndani ya wanadamu, akaacha kuachilia nguvu ya mamlaka, akapindua pindua meza zote. Na leo Yesu ameniambia nikapindue meza za waganga, meza za wachawi, meza za wagonjwa, meza za ushirikina, meza za kufungua ufahamu, zikapinduliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pe Yesu makofi na vigalagala. Sema amina. Sema amina. Mungu anatenda jambo kwa yule mwenye maono, sio mwenye ndoto. Sema amina. Tupo chini ya ndoto, ndio maana tufanikiwi. Uruhusiwi kuishi kwenye ndoto zako, unatakiwa uishi kwenye maono yako. Oh, my dreams. Nani anakuambia? Ukimsikia mtu anakuambia ndoto yako ni nipi, piga makofi. Mwambie lipi maono? Maono yako ni yapi? Maono ni ufahamu. Maono ni ufahamu. Maono ni ufahamu. Nielewe ninachokwambia. Ukiwa na maono makubwa utakuwa na ufahamu mkubwa wa kufanya jambo lililoshindikana. Yesu, kukamatwa kwa Yesu alishasema sasa hii imeshaandikwa, sina mahali pa kukimbilia. Sio kama unanielewa. Lakini alikuwepo na mamlaka ya kuwapiga upofu wote wasimuone. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote na usimfanye chochote. Lakini Yesu amewapa watumishi wake nguvu nyingi, lakini watu hawakujua. Lakini wale waliozijua walizitumia kweli kweli. Ndio maana kuna watu walitenda muujiza hata Yesu hajatenda. Yesu hajawahi kuponya kwa kivuli. Watumishi waliponya kwa kivuli. Kina Paulo waliponya kwa vitambaa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa sababu gani? Walilisi ufahamu wa kimungu. Walilisi namna Mungu anavyofanya kazi. Hawakuja na akili zao kichwani, lakini waliamini Mungu anaweza akabadilisha historia. Leo tunashindwa kufanikiwa kwa sababu unawaza nini? Watu wako hapa, yani anajua historia, babu yake alikuwa anaugua ugonjwa fulani na baba yake ameugua ugonjwa fulani, halafu watu wametangulia mbele zake, akili yake inamwambiaje? Na wewe utakufa huo una huo ugonjwa.
Na kati unajua kwamba yuko Yesu anaweza akabadilisha. Yuko Yesu anaweza akakuponya. Yaani nakuja sasa nakwambia baba yako amekufa na HIV. Babu yako naye amekufa na huo huo ugonjwa. Unajiuliza huu ugonjwa ni nini? Wamuambukiza? No. Ni pepo tu. Maradhi, kila kitu tunachokiona ni mapepo. Ni mapepo. Sasa inategemea yule pepo anaweza akatoka na nguvu ya mamlaka gani. Maana kazi ya pepo ni kwenda kufunga. Sema amina. Ndio maana imeandikwa kitabu kile kwamba pepo amtokapo mtu uondoka mahali uende kufanyaje? Ujibanza, utazama kama ndani mlango yule mtu yupo wazi. Sio kama unanielewa? Kama ndani yako hujamwacha Roho Mtakatifu akaziba ile nafasi ukaacha wazi, pepo anamwambia wenzie saba wakubwa kuliko yeye. Oya wanangu njooni huku. Mzigo uko wazi. Nafasi iko wazi, twende. Wakiingia pigo utalopigwa wewe tofauti na lile la mwanzo. Kwa nini tofauti na lile la mwanzo? Maana Yesu akiingia ndani yako anaondoa takataka zote, anakuacha ukiwepo huru. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuomba nguvu ya Bwana ikae ndani yako, ikulinde, ikutetee, ikuinue, ikubariki. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Watu tuko hapa sio kama mna nyota ya kufanya biashara kubwa. Mmepewa hofu ndani ya mioyo yenu. Ndoto utaipata kwa kulala, lakini maono yanakuja hata kama hujalala. Mimi ukiona ninatabiri hapa sio ndoto, bali Mungu amenipa maono juu ya mtu mmoja. Ukiona na profesa sio kwa sababu Mungu amenipa ndoto, no, bali ni maono juu ya maisha yako, ni maono juu ya ndoa yako, maono juu ya biashara yako. Mimi nikiuliza swali moja kwa kila mtu hapa atakimbia. Maono yako ni nini? Ataanza kuwaza maono yangu. Maono yangu. I say anatoka kwenye maono. Na ndoto za kuwa dokta baadaye. Ndoto za kuwa dokta na kati hata science uigusi. Unapata F kila siku. Dokta unaenda kumchoma nani? Nguruwe au nani? Na hata dokta wa mifugo unatakiwa upate alama nzuri. Science ya wanyama unatakiwa umsomee mnyama vizuri, uwe na ufahamu mkubwa kusoma. Ndio maana waliosomea mambo ya wanyama akikuona unamuua mnyama roho inamuuma. Unajua kwa sababu gani? Amesomea kwamba mnyama unatakiwa uzungumze naye kama mwanadamu. Ndio maana anaweza akaongea na paka, anaweza akaongea na mbwa, anaweza akaongea na tembo na tembo akatulia. Watu mbugani sio kama wanapigana na simba tu, no. Simba anakuja naye anamwangalia tu, anasoma psychology. Je, huyu ni mbaya kwangu? Simba naye anaufahamu. Huyu ni mbaya. Simba hawezi akamuua mtu tu, no, anaua mtu anayeona huyu ni hatari kwangu. Kwa nini amuui Masai? Na anakaa hapo na Masai anapita wala hampigi. Anajua usimsela wangu muda wote tupo zetu porini. Nena mwenzangu na mimi umepiga suti ueleweki eleweki. Anasema wewe huyu ni mwindaji na ni winda, anadili na wewe hapo hapo. Kwa nini leo usiwe tayari kama simba kumuinda adui aliyeharibu maisha yako? Kwa nini usiwe hatari kama simba kumpiga yule anayetaka kuharibu maono yako? Sema amina. Hey. Ukiona Masai na simba wanapigana ujue labda yupo kwenye mawindo, jamaa anaambiwa mpaka tukuone huko umefiti uwe simba. Lakini unaweza kukuta wanapita pale na wenzao wamelala pale, wanachunga pale, simba amelala pale. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigeregere.
Kuna milango ya baraka ya watu imefungwa, Bwana anakwenda kuifungua. Kuna milango ya uzima imefungwa, Bwana anakwenda kuifungua. Kuna haki ya watu zimefungwa, Bwana anakwenda kuzifungua. Pokea neema ya Bwana ikamee ndani yako. Pokea baraka ya Bwana ikamee ndani yako. Sema niko tayari kupokea.
Naomba uketi. Naomba uketi. Mungu anafanya kutokana na maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka wakati tunaanza eneo huduma, si tulikuwepo ile eneo tu, si ndio? Aka kachochoro, si ndio? Wakati tunahubiri hapa, nikasema Mungu wangu, haka kachochoro unahubirije? Ni kipindi kile si tulikuwepo watu 80 tu.
Nobirija hapa mimi hata mimi sielewi, yani kaeneo kamenibana. Maono yangu nini? Nasema mimi nataka kuwe mpaka huku. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Watu wamekuja wanatutazama, wakija hapa taka viongozi wakubwa wakiangalia juu tumeweka msauzi. Wanauliza, hivi wewe ile eneo tunaweka msauzi, kwani usinunue bati za kawaida? Kwani usinunue zile chakavu? Na kuna wengine mpaka walikuja kuwaweka akilini hapa. Wanaambia mwambieni baba haeke mabati chakavu. Sema amina. Haya mabati mapya ya msauzi anayekaa hapo na kati huduma ya nani? Mimi huduma yangu huwa sio ya kuama.
Haipo hivyo. Mimi nina maono, hapa litakuwa kanisa kubwa, hapa itakuwa shule, hapa hapa itakuwa chuo cha kinabii kitakuwepo hapa hapa. Ninaongea ni nabii kwa sababu ni maono ya Bwana.
Mtu mmoja aliambiwa, unaona nini mbele yako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu afanye kitu bila kuona wewe kitu gani unakiwaza mbele. Je, unaona kushindwa au unaona kushinda? Unaona kupona au unaona kutokupona? Unaona nini mbele yako? Wewe unachokiri ndipo Mungu anaweza kubadilisha historia. Binti yangu, Mungu anakuambia
unaona nini? Unaona kaka yako kuachiliwa au unaona kaka yako kuendelea kukandamizwa? Unaona nini? Maono yako ni nini? Vision yako ni nini? Usiishi kwenye ndoto, ishi kwenye maono yaliyoinuka, ili uone Bwana akikutetea, uone Bwana akikupigania, uone Bwana akikuinua, uone Bwana akikufungua, na atakubariki daima katika jina la Yesu.
Sema amina. Sema amina. Kuna watu wako hapa. Wewe, maono ya babu yako kufa maskini, maono ya baba yako kufa masikini. Hao walikuwepo, hawapo kwenye maono, walikuwa kwenye ndoto. Na wewe una uwezo wa kuescape huo umaskini na kuleta utajiri kwenye familia yako.
Na wewe bado unang'ang'ania na mambo ya ajabu.
No. Kuna wakati Mungu anakutenga na upande wa baba yako na mama yako, msiwasiliane,
anakutenga na wale watu kwanza, ufanikiwe, utimize maono yako kwanza.
Anatakiwa siku ya kukukuta wewe, watakuona unamiliki gari, unamiliki nyumba nzuri. Kama hujaolewa, anakukuta umeolewa na una watoto. Kama hujaoa, umeoa na una mke na una watoto. Wanakuuliza, jamani, umeoa? Naambiwa sio kuoa tu, na watoto nao. Umemiliki gari? Mwambia sio gari tu,
na nyumba ninayo. Tunawaza nini watu wa Mungu nyakati hizi? Maono yako ni nini? Maono yako ni nini mbele za Bwana? Ni kiasi gani unaweza ukampa Mungu aifanye? Mungu hawezi akafanya kitu kama hujamshirikisha, hawezi akajipendekeza. Mungu anafanya kitu kwako ukihitaji atende.
Mungu aweze kuambia mwanangu, binti yangu, na kukomboa jamani, ndoa yako iwe na amani, uishi kwa amani. No. Mungu anahitaji kusikia sauti yako. Namwambia nini Mungu juu ya maono ya ndoa yako? Unamwambia nini Mungu maono ya kazi yako?
Unamwambia nini Mungu maono ya kizazi chako? Unamwambia nini Mungu maono ya kufanikiwa kwako?
Mungu nampa proposal. Sema amina. Watu waliosoma ukitaka msaada kwao wanataka proposal yako nyoke. So mimi nini unataka kufanyaje? Kufanya biashara. Ete. Biashara gani ulio plan wewe? Area uliotaka kufanya biashara. Movement ya watu ikoje? Katika eneo hilo, je, hakuna kitu unachotaka kukifanya? Unatakiwa ufanye kitu tofauti na watu wanachokiwaza. Sema amina. Ndio maana vijijini mtu akiwa na fedha anawahi anawahi kwenda kuweka mashine ya kukobolea na kusaga.
Anajua kule wako wakulima. Wakilima watahitaji wasage, wakivuna mpunga watahitaji wakoboe.
Kitu gani kinahitajika pale? Anapeleka mashine. Kibaba kimoja shilingi 300.
Sasa wanakuja watu wenye magunia mangapi? Anapiga hela tu. Akifanikiwa mchawi. Umerogwa wewe, wewe ndo mchawi. Mwenzio alikuwa na maono ya mafanikio mbele. Kuna vitu wanaviwaza kwa ajili ya kuinuka, na wewe kuwa na mawazo makubwa ili Bwana atekeleze. Sema amina. Mimi nawaambia kuna wakati Mungu atasimama kwenye unabii atasema nimechoka kuwatolea unabii hawa watu, kwa sababu kila nikiwatolea hawaishi. Mungu akikupa unabii na akikutolea wa kweli, unabii wako umeshika, maana yake anakutoa kwenye mawazo, anakutoa kwenye ndoto kukuingiza kwenye maono. Maana yake hili jambo lako ulifungwa ili usiwe na ufahamu. Kwa hiyo Mungu anakufungua ujue namna ya kumtafuta Mungu, namna ya kupeleka kesi zako mbele za Bwana. Naomba tuongee ukweli. Ni nani leo ameamka asubuhi amemwambia Mungu, ninaomba uniongoze kwenye maisha yangu? Nyosha mkono wako juu. Wa kweli, nyosha mkono wako juu. Uliongea ukweli, umeamka asubuhi na kumwambia Mungu, naomba uniongoze kwenye maisha yangu. Nyosha mkono. Ni ufahamu wa maono ya mtu yaliyo ndani ya mwanadamu. Sema amen. Naomba usome Yeremia 24 mstari wa kwanza hadi wa 7. Andika Yeremia 24 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Yeremia sura ya 24 mstari wa kwanza.
Yes.
Bwana akanionyesha na tazama,
Bwana akanionyesha na tazama,
vikapu viwili vya tini
kuna vikapu viwili vya tini
vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana
vipo mbele katika hekalu la Mungu.
baada ya Nebukadreza mfalme wa Babeli
Baada ya Nebukadneza mfalme wa Babeli
kumchukua mateka Yekonia mwana wa Yehoyakimu
alivyomchukua Yekonia mwana wa Yehoyakimu kumchukua mateka kumpeleka Babeli.
mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Yerusalemu kuwaleta Babeli.
Yes.
Kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana,
Kikapu kimoja kulikuwa na matunda mazuri sana
kama tini zilizotangulia kuiva,
kama tini zilizotangulia kuiva,
na kikapu cha pili kilikuwa na tini mbovu sana zisizoweza kuliwa,
na kikapu cha pili kulikuwa na tini mbovu sana ambazo hazifai kuliwa. Lakini ukijiuliza hizi tini ziliiva lakini zilioza. Sema amina. Na hazifai kuliwa tena.
kwa kuwa zilikuwa mbovu sana.
Kwa kuwa zilikuwa mbovu sana.
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akarudia kumwambia tena,
unaona nini Yeremia?
Yeremia, ni kitu gani unachokiona kwenye madhabahu ya Bwana?
Nikasema, naona tini nzuri zilizo nzuri sana
Naona tini nzuri zilizo nzuri sana
na tini mbovu zilizo mbovu sana,
na tini mbovu zilivyo mbovu sana. Hapa Mungu anamwambia Yeremia kitu gani anachokiona, ni maono gani anayoyaona madhabahuni. Sijui kama unanielewa. Naongea na watu wa ufahamu wa roho, kwa sababu hili somo ni la rohoni, sio la mwilini, ni la rohoni, kwa sababu kuna watu tunahitajika tuumbwe upya ndani ya nafsi, tujue namna ya kumtafuta Mungu, namna ya kujitoa mbele za Bwana, namna ya kumuona Bwana akituinua na kututetea.
zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema,
Kisha neno la Bwana likujia kusema, pale alipomwambia Mungu maono aliyoyaona madhabahuni, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia na kusema,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
kama zilivyo tini hizi nzuri,
kama hizi tini zilivyo nzuri,
ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda
ndio wale mateka wa Yuda waliotekwa nitawaangalia kwa jicho la nguvu, nitawaangalia kwa jicho la kimungu, nitawaangalia ili wasianguke, nitawaangalia ili wasipotee, nitawaangalia ili wasipotee, nitawaangalia ili wasiuawe, nitawaangalia ili wasidondoke. Kama zilivyo zile tini zilivyo nzuri, ndio wale mateka waliotolewa Yuda na Yerusalemu nitawaangalia.
Yuda ni mji uliokubalika na Bwana. Yerusalemu ni mji mtakatifu.
Kwa hiyo wewe umekubalika na Bwana, nafsi zako ni takatifu mbele za Jehova. Bwana atakuangalia, Bwana atakuangalia, Bwana atakuangalia, Bwana atakuangalia, Bwana atakuangalia.
Niliowatoa katika mahali hapa waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema.
Yes.
Kwa maana nitawatulizia macho yangu.
Kwa maana macho yangu yatatulia katikati yao. Maana yake Mungu akikuona una thamani mbele zake, hataangalia mahali pengine, bali akitazama anatazama ndoa yako iko salama, anatazama nyumba yako iko salama, anatazama afya yako iko salama, anaangalia watoto wako wako salama, anaangalia taifa lako la Tanzania liko salama. Aya, wanaangalia maisha yako yako salama, wanaangalia vitu vyako viko salama, wanaangalia baraka ziko salama. Somebody say fire.
Nami nitawaingiza katika nchi hii tena.
Na mimi nitawatoa kwenye utumwa, kwenye mateka, nitawaingiza kwenye hii nchi hii tena.
Nami nitawajenga,
Nami nitawajenga,
wala sitawabomoa.
wala sitawabomoa.
Nitawapanda,
Nitawapanda kwenye udongo mzuri, na wala sitawang'oa.
wala sitawang'oa.
Nikwambie mwanangu, Bwana anakujenga kwenye hii madhabahu, wala hatakubomoa daima katika jina la Yesu. Bwana anakujenga kwenye hii madhabahu, wala hatakubomoa. Bwana anakupanda kwenye hii madhabahu, wala hatakung'oa. Mapepo hayatakung'oa, magonjwa hayatakung'oa, roho za giza zitakung'oa, vishawishi vitakung'oa, maneno mabaya hayatakung'oa. Hautokatishwa tamaa, bali utakaa mahali hapa, utaona neema ya Bwana, utaona nguvu ya Bwana, utaona kibali cha Bwana, utaona neema ya Bwana ikimea na kuneemeka ndani yako.
Nitawajenga, sitawabomoa. Nitawapanda, sitawang'oa. Mungu anawaambia hawa watu, lakini hayo maneno yanakuja kupitia kinywa cha nabii. Na mimi leo ni nabii Michael Shujaa ya
Bwana. Nimetumwa, nimepewa neno moja juu yako kwamba wale wote waliokutabiria mabaya, nimetumwa kuyang'oa mabaya, nimetumwa kuyang'oa mabaya. Wale waliokujengea mbia mabovu, nimetumwa kubomoa hizo nira za giza, nimetumwa kubomoa nira za magonjwa, nimetumwa kubomoa.
Naenda kusoma Mitume sura ya 9 mstari wa 10.
Yes.
Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Kuna mtu mmoja Dameski, mwanafunzi jina lake Anania.
Bwana akamwambia katika maono Anania.
Angalia, Mungu haongeagi bila maono. Mungu anamwambia Anania jambo la kufanya, akamwambia katika maono. Na mimi nina maono ya kukwambia kwamba
wewe ni mbarikiwa, wewe ni wa kuinuliwa, wewe ni wa kupokea neema. Usiogope maneno ya waganga, usiogope maneno ya wachawi, usiogope maneno ya watu wanaokuongelea vibaya.
Akasema, mimi hapa Bwana.
Akasema, mimi hapa Bwana.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu,
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyohofu.
ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli.
Nenda katika nyumba ya Yuda, nenda kamuulizie mtu mmoja anaitwa Sauli, manake wewe ndiye niliyekupa maono. Nenda kwa yule mtu, kuna jambo ukalitende.
Ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso.
Yes.
Maana angalia anaomba.
Maana angalia anaomba.
Naye amemuona mtu jina lake Anania.
Yes.
Akiingia na kumwekea mikono juu yake.
Yes.
Apate kuona tena.
Yes.
Lakini Anania akajibu,
Anania akajibu, Bwana,
Bwana, Nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi.
Huyu mtu alikuwa na sifa mbaya. Nikwambie, kuna sifa mbaya zingine ulizifanya wewe, zingine ulipandikiziwa na watu. Ukitaka kusaidiwa unaambiwa usimsaidie huyu mama kwa sababu ni mbea, mtaani kwake anaitwa mchawi, mtaani kwake anaitwa sijui nani, usimsaidie huyu mama. Nikwambie hivi, hata ilivyofika pale Anania anasema huyo mtu aliua watumishi, alifanya mabaya, lakini Bwana alimpa maono ili utukufu wa Bwana ukapate kuinuka. Wewe hata kama kuna mambo uliyafanya, leo Bwana anakwenda kudhihirisha, akupe maisha mapya tena.